Nimezungumzia kuhusu jeshi la wananchi, nimezungumzia kuhusu polisi la jamii. Kwa katika Tanzania ukisoma mwongozo wa 5 wa mwaka 71 na umerudiwa pale kwamba jukumu la ulinzi katika nchi yetu na usalama katika nchi yetu ni la wananchi wote. Kwa pamoja na kwamba waliopewa dhamana kubwa ni polisi, lakini waandishi wa habari pia mna wajibu wa kulinda usalama. Kwa wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kulinda usalama, hilo ni jambo muhimu la kulizingatia katika kipindi hiki. Lakini pia maadili na sheria za waandishi wa habari, naona ameweka hapa utangazaji wa migogoro na majanga kipindi cha uchaguzi. Hili ni muhimu sana. Iko namna ya kuandika habari bila kuzua taharuki. Iko namna ya kuandika habari bila kuzua hofu. Iko namna ya kuandika habari bila kuwafanya watu wababaike. Na mimi nilikuwa mwandishi wa habari wakati wa vita vya Uganda. Sasa siku nyingine tungekuwa na somo ningewaeleza ni mambo gani tulielekeza ya kuyaandika na mambo gani yasubiri na mambo gani yaandikwe vipi. Huondoi ukweli, lakini ukweli una namna ya kuweka kulingana na mazingira yaliyopo na nini unataka kukipata. Lakini nimefurahi ndugu yangu Mungu yuko hapa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi kuelekea uchaguzi. Ndio tunakwenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mmojawapo, watu wana haki ya kumjua huyu Palamagamba John Aidan Mwali wa Kabudi ni nani. Lakini pia mimi na faragha na haki yangu ya utu wangu. Watu wengi wanasahau ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12, 11 na 12 inazungumza jambo muhimu sana. Utu na heshima ya mtu. Dignity. Katika yote haya lazima uendelee kulinda utu na heshima ya mtu. Kwa Kiingereza dignity. Hauwezi kutumia sababu ya uchaguzi kuwa ndio sababu ya kumdhalilisha mtu. Na ukisoma ile ibara ya 13 inazuia kumdhalilisha mtu, kumtweza mtu, kumdhihaki mtu. Na mimi huwa nasema kwamba niishi Ujerumani, wenzetu wa Ujerumani kule nimeishi na kusoma. Wenzetu dignity, utu wa mtu unaanza anapozaliwa mpaka anapopata rehema ya Mungu. Ndio maana wao kwa mujibu wa sheria maiti hayaonyeshwi, kwa sababu na yenyewe yana heshima, yasionwe. Wao kwa mujibu wa sheria zao vyombo vya habari haviruhusiwi kuonyesha maiti kwenye ajali za magari, kwa sababu yule bado ni mtu anahitaji heshima yake. Nalisema hili nitoe mfano ili watu wajue. Kwa hiyo wakiona sisi kwenye television tumetoa picha ya ajali na watu pale damu zimemwagika, na wanashangaa hawa watu mbona hawaheshimu hawa watu. Ndio maana wao watasema tu ajali imetokea na picha kwa mbali, kwa sababu ni marufuku kuonyesha maiti, kwa sababu bado ni mtu. Kwa hiyo lazima katika jambo hili pia tuzingatie ulinzi wa taarifa binafsi kuelekea uchaguzi wa kulinda heshima, na hasa katika maeneo mengi heshima ya wagombea wanawake. Unajua tuna tabia ya jambo likifanywa na mtu wa mwanaume linapewa tafsiri chanya, lakini likifanywa hilo hilo na mwanamke linapewa tafsiri hasi. Lazima tuwaheshimu hao. Hawa ni mama zetu, hawa ni shangazi zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni binamu zetu, hawa ni wenzetu. Kwa katika kipindi hiki, kwa kadri mnavyoweza, mna haki ya kuwachambua wagombea, lakini kwa kulinda heshima yao, heshima yao, heshima yao na utu wao, kwa Kiingereza their dignity, dignity, dignity. Lakini nimefurahi pia kwamba mtakuwa na matumizi sahihi ya mtandao ya kijamii na kiliunde kuelekea uchaguzi mkuu. Mabadiliko yamekuja. Hii mitandao ya kijamii nyinyi wenyewe mmeona. Mama ni mchungaji wa dhehebu gani? Uniwie radhi. Pentecoste. Imetosha tu. Umepiga sala moja hapa, kuna jambo umelisema ambalo linaonyesha wale watu wanaofanya yale mambo ya kudhalilisha, ya kutukana, kwa kiasi kikubwa wanajidhalilisha wao wenyewe, wanajitukana wao wenyewe, kwa sababu katika mila za Watanzania kuna mambo hayasemwi. Daima sisi tumefundishwa, mama yako ni mama yako, acha wengine wamuone vingine, lakini si wewe aliyekuzaa. Kweli uongo? Dada yako ni dada yako, acha wengine waseme, lakini si wewe. Binamu yako ni binamu yako, mtoto wa mjomba wako, acha wengine waseme, sio wewe. Kwa tumeona kabisa jinsi gani vyombo vya hii mitandao ya kijamii inatumiwa vibaya.
Kwa moja ya kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha Watanzania wasiamini yote wanayoona kwenye mitandao ya jamii bila kuyathibitisha. Yathibitishe kama ni ya kweli. Lakini yale ambayo yana utovu wa nidhamu uliotopea yapuuzwe. Na ikifaa delete. Toa taarifa. Sababu huo ni utovu wa nidhamu uliotopea. Na unapokuwa na utovu wa nidhamu uliotopea, unapoanza kudhihaki utu wa wale ambao unatarajiwa uwaheshimu, umejitukana mwenyewe. Lakini hatuwezi kuruhusu mambo kama haya. Lakini kwenye akili unde ningependa, najua ataieleza ndugu yangu kutoka chuo cha Sauti St. Augustine. Atalieleza vizuri zaidi. Matatizo makubwa ambayo tunayo wakati mwingine sisi, jambo jipya likija tunalikumbatia bila kulifanya kuwa wadadisi. Na mimi nilifanya jaribio moja tu. Ingia kwenye akili unde kwa Kiswahili, sema nipe taarifa za Julius Kambarage Nyerere. Kwa sababu akili unde inakusanya mambo haya yaliyoandikwa kwenye mtandao, itakuletea taarifa nzuri sana. Lakini niambie hiyo akili unde nipe kwa Kiingereza, itayakusanya pia yale ambayo yameandikwa kwenye Kiingereza. Maana yake nini? Lazima baada ya hapo sisi wenyewe tufanye verification. Verify. Thibitisha. Lakini pia soma wewe mwenyewe katika taarifa nyingine. Kwa mimi nawapongeza sana kwa kuchagua mada hizi muhimu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ambao utahusisha kumchagua rais, wa bunge na madiwani. Mmefanya jambo zuri sana.